Chama cha Mapinduzi. Hapa mbona hamjaitikia? Habari za asubuhi. Habari ya siku tele. Mbona mpo wengi mpaka mnatisha? Shida nini? Maneno ya chama tawala. Karibuni. Kwanza wote niwakaribishe sana makao makuu, ofisi ndogo ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi zilizopo kwenye eneo lenye historia kubwa ya chama chetu, Lumumba, wilayani Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Karibuni sana. Tumewaomba leo tukutane kwa ajili ya kujadiliana na kuwaeleza mambo kadhaa. Lakini kubwa, tumepewa dhamana. Wote mnajua mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kiliomba ridhaa ya kuongoza Tanzania kwa kipindi cha miaka 5 kama ilivyo utaratibu wa nchi yetu. Na baada ya kuomba ridhaa, kilikubaliwa na wananchi na kupewa ridhaa hiyo ya kuongoza nchi kwa miaka 5. Wakati tunaomba ridhaa, tulitumia kitabu hiki chenye kurasa 303. Kinaitwa Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya kitabu hiki tuliweka ahadi mbalimbali ambazo tulikuwa tumeahidi kuzitekeleza kwa ajili ya kusogeza mbele gurudumu la maendeleo la nchi yetu. Kwa hiyo sasa tumefikia wakati fulani, na hasa katikati ya utekelezaji pia tulipatwa na tatizo la kuondokewa kwa aliyekuwa mwenyekiti na rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Pombe Magufuli, ambaye jana tulikuwa tunaadhimisha mwaka mmoja toka alipoaga dunia tarehe 17 Machi 2021. Siku mbili baadaye, kama ilivyo utaratibu wa kisheria, aliapishwa aliyekuwa makamu wake wa rais, Mheshimiwa Rais wetu wa sasa Samia Suluhu Hassan, kuchukua dhamana ya kuongoza nchi. Na sasa ni mwaka mmoja pia tunauadhimisha kesho toka alipokabidhiwa kijiti cha kuongoza nchi. Jana wote tulikuwa na kushiriki ibada ya kumbukumbu ya mwaka mmoja wa kifo cha hayati John Pombe Magufuli, lakini kwa sababu kazi ni lazima iendelee na lazima ilani itekelezwe, kesho tutaadhimisha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya 6 madarakani. Sasa leo nimeona sisi ndio wenye ilani, sisi ndio tuliopewa dhamana na wananchi. Lazima tutoe tathmini ya mwenendo na pale ambapo tumefikia katika utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Sasa mniruhusu nitoe maelezo kwa utaratibu. Kama nilivyosema kwenye utangulizi, siku ya kesho Machi 19 mwaka 2022, Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa anatimiza mwaka mmoja tangu aliposhika rasmi madaraka ya kuongoza nchi hii baada ya kuapishwa tarehe na mwezi kama huo mwaka 2021. Kiapo hicho kilimpatia dhamana ya kushika madaraka na mamlaka ya kuwa mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini. Sote tunajua kuwa Mheshimiwa Rais Samia alichukua dhamana ya kuiongoza nchi yetu katika mazingira ambayo hayakuwa yametarajiwa baada ya taifa kupatwa na msiba mzito wa aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambaye alitwaliwa na muumba wetu mwezi Machi tarehe 17 mwaka 2021.
Nafasi ya CCM katika mwaka huu mmoja wa Rais Samia. Mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani, ambao Watanzania kwa umoja wetu tutauadhimisha kesho, ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi CCM kupewa ridhaa na Watanzania kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo chama chetu kilipigiwa kura kikashinda uchaguzi na kupata dhamana ya kushika dola, kuunda na kusimamia serikali na kuongoza nchi. Sote tunajua kuwa katika kutekeleza wajibu na majukumu yake, serikali anayoisimamia na kuiongoza Rais Samia Suluhu Hassan, mbali ya kuongozwa na katiba ya nchi, sheria zinazotungwa na vyombo vya uwakilishi wa wananchi, sera, kanuni na miongozo mbalimbali, pia inatekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025. Hayo yote kwa pamoja ndiyo yanaunda taratibu ambazo sisi kama taifa tumekubaliana kuwa ndio zana za kuendesha mambo yetu wenyewe katika kujitawala na kujiongoza. Ni kwa muktadha huo leo CCM inaposimama hapa kuzungumza kuhusu mafanikio, maendeleo na ustawi wa wananchi na taifa letu ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia madarakani, tunazungumzia suala ambalo tuna wajibu nalo kwa 100%. Ndugu wanahabari, ndani ya muda huu ambao ukipimwa kwa miaka ni kipimo cha wakati mfupi wa ndani ya miaka 5, inaweza ikaonekana ni muda mfupi sana, lakini niwahakikishie kuna mafanikio mengi na mengi mnayajua kwa sababu mmeshiriki kuyaripoti kwa umma kwa nyakati tofauti. Hapa nitasema kwa ufupi. Kwa nafasi zake zote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni mfariji mkuu wa taifa katika kipindi kuanzia kuondokewa na rais wa awamu ya 5 mpaka sasa. Wenzetu wazungu wanasema comforter in chief. Na huu ndio ulikuwa moja ya wajibu wa kwanza kabisa ambao Mheshimiwa Rais Samia aliutekeleza baada ya hali ambayo taifa ilipitia kutokana na msiba wa hayati John Pombe Magufuli, ambapo Mheshimiwa Rais alilidhihirishia jukumu hilo kwa kuonesha uongozi imara, madhubuti na kufanya mambo kwa ujasiri na umahiri mkubwa kwenye wakati ambao dunia nzima ilikuwa inatuangalia namna tutakavyosimama na kusonga mbele. Akaitekeleza kwa vitendo kauli mbiu aliyoiasisi mara baada ya kuapishwa na kushika jukumu hilo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Katika muktadha huo wa nafasi ya mfariji mkuu wa taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuwaonya na kuwatahadharisha Watanzania juu ya jambo lolote linaloweza kuwa na athari hasi kwa maendeleo ya nchi yetu na ustawi wa mtu mmoja mmoja, mfano ukame, njaa, magonjwa na maneno yenye chokochoko zenye nia ovu ndani ya taifa letu. Kwa upande wa hali ya kisiasa, ukisoma ilani yetu ya uchaguzi mkuu ya mwaka 2020 2025, hasa katika ibara zilizobebwa na sura ya 6, CCM iliwaahidi wananchi kuwa itaimarisha hali ya utulivu wa kisiasa na umoja wa kitaifa nchini, hasa kupitia utoaji wa haki, utawala bora unaozingatia sheria, kuimarisha misingi ya demokrasia na kutoa madaraka kwa wananchi, ikiwemo uhuru wa kutoa maoni juu ya namna wanavyotaka nchi yao ijitawale na ijiongoze. Sote ni mashahidi kwa macho na masikio yetu jinsi ambavyo katika kipindi hiki cha mwaka mmoja Mheshimiwa Rais Samia na serikali anayoiongoza Ametekeleza eneo hili kwa kauli na vitendo. Tumeshuhudia akikutana na makundi mbalimbali katika jamii, akiwasikiliza, kuzungumza na kushauriana nao kuhusu masuala mbalimbali kwa ajili ya kujenga mustakabali mzuri wa kisiasa wa nchi yetu na hatimaye kuwa na mwelekeo mzuri wa kitaifa kwa ajili ya maendeleo ya watu kama ambavyo CCM iliahidi kwenye ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa ajili ya kuongoza na kutenda ndani ya miaka mitano mpaka 2025. Lengo la kukutana na makundi mbalimbali ya kijamii ambayo alikuwa akifanya Mheshimiwa Rais na ameendelea kufanya mpaka sasa ni kuimarisha misingi ya maelewano na kujenga umoja ndani ya taifa letu. Makundi ambayo Mheshimiwa Rais ameshakutana nayo na amekuwa akishirikiana nayo kwa karibu katika uongozi wake ni viongozi wa dini, viongozi wa kimila ambao pia wamempatia dhamana ya kuwa mkuu wao. Wote mnajua wamempa jina maarufu la Chifu Hangaya. Makundi ya walemavu, makundi ya vijana, wafanya biashara wadogo maarufu machinga, asasi za kiraia, wanawake, wafanya biashara wakubwa, wazee, wawekezaji kupitia taasisi ya sekta binafsi yani TPSF na viongozi wa vyama vya siasa ama mmoja mmoja au katika makundi. Kwa mfano, tumeona alivyokutana na kuzungumza na wadau wa siasa katika mkutano ulioandaliwa na Baraza la Vyama vya Siasa nchini na kufanyika Disemba 15 mpaka 17 mwaka jana 2021, ambao ulisababisha kuundwa kwa kikosi kazi chini ya uwenyekiti wa Profesa Lwekaza Mukandala, msomi maarufu na msomi mzuri aliyeshika dhamana nyingi kwenye maeneo ya kitaaluma nchini, ikiwa pamoja na kuwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo chetu kikongwe na chenye historia kubwa nchini mpaka wakati alipofikia kustaafu, kilichopewa jukumu la kuratibu na kuchambua maoni ya wadau juu ya namna bora ya kuendesha siasa za ushindani za vyama vingi nchini. Tayari tumeanza kuona matunda ya kikosi kazi hicho, ambapo hivi karibuni kiliwasilisha taarifa yake ya awali na Mheshimiwa Rais Samia ametoa maelekezo kwa wizara husika kuanza kuandaa kanuni zitakazoongoza na kusimamia namna bora ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara nchini. Aidha, Rais Samia amekutana na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa nchini ndani na nje ya nchi kwa nia ile ile ya kusikiliza makundi mbalimbali katika jamii bila kujali tofauti zinazoweza kuwepo zikiwemo za kisiasa, kwani lengo ni kujenga Tanzania moja. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, ndugu wanahabari, tumeshuhudia pia jinsi ambavyo uhuru wa kutoa maoni ulivyozidi kuimarika kwa mwananchi mmoja mmoja, makundi ya jamii, zikiwemo asasi za kiraia na vyombo vya habari mkiwemo ninyi wenyewe. Hii ni mojawapo ya misingi muhimu katika ukuzaji na ujenzi wa demokrasia na madaraka ya wananchi katika kujitawala, na Chama cha Mapinduzi kwa kutambua hilo kilisisitiza jambo hili katika ilani yake ya mwaka 2020 2025 inayotekelezwa sasa na serikali. Ndugu wanahabari, kupitia ilani hii CCM ilielekeza serikali kuhakikisha misingi ya demokrasia na haki za binadamu na umoja wa kitaifa inalindwa na kuheshimiwa kwa kuzingatia katiba ya nchi, sheria na taratibu mbalimbali pamoja na mikataba na itifaki za kikanda na kimataifa. Kutokana na kutekeleza vizuri eneo hilo ndani ya mwaka huu mmoja, Rais Samia pia sio tu ameendelea kuwapatia matumaini wananchi, bali pia amewahakikishia upatikanaji wa fursa ya kushiriki katika shughuli za maendeleo bila kuwepo bugudha yoyote. Katika muktadha huo huo, tumeshuhudia kuendelea kuimarika kwa uhuru wa utendaji kazi wa mihimili ya dola ikitekeleza majukumu yake kwa uhuru pasipo kuingiliana Huku ikiimarisha utamaduni wa kuheshimiana na kushirikiana kwa ajili ya utendaji mzuri wa serikali na utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Kwa upande wa hali ya kiuchumi, kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025, ndani ya sura ya pili ya ilani hii, chama kiliahidi kwa wananchi na kuelekeza serikali kuweka mazingira na fursa za kufanikisha mapinduzi ya uchumi wa kisasa, shindani na jumuishi kwa maendeleo ya watu, ambapo wananchi wa Tanzania kupitia shughuli mbalimbali za umma, sekta binafsi na ushirikiano wa pande hizo mbili ndio watakuwa wanufaika wakubwa wa uchumi huo na rasilimali za taifa. Sambamba na hilo, ilani ya CCM imeitaka serikali kuimarisha viashiria vya ukuaji wa uchumi ili kujihakikishia mwenendo tulivu wa uchumi mpaka muda wote, jambo ambalo leo hii CCM inajivunia kwani serikali zake zimelitekeleza vyema sana. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia, tumejionea kuwepo kwa mwenendo mzuri wa ukuaji chanya wa uchumi wa nchi yetu ambao kutokana na taarifa za kitaalamu umechangiwa na kuwepo kwa ongezeko la uwekezaji mathalan katika miradi ya kimkakati kwenye miundombinu ya nishati ya umeme, maji, afya, elimu, ujenzi wa barabara, reli na viwanja vya ndege. Aidha, uzalishaji wa madini hususani ya dhahabu, vito pamoja na makaa ya mawe na mazao ya kilimo ambao umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Katika kipindi hicho kumekuwa na ukuaji wa kiwango kikubwa katika sekta ya madini, vito na mawe kwa 10.9%, habari na mawasiliano 10.2%, huduma za kijamii 9.8%, umeme 9.7% na maji 7.0%. Ukuaji chanya wa uchumi umeleta matokeo ya wazi yanayoonekana, mathalan kuongezeka kwa mzunguko wa fedha ukwasi kwa wastani wa 9.3% kutoka 4.8% iliyokuwepo mwaka wa fedha wakati anakabidhiwa dhamana hiyo mwaka jana mwezi wa tatu. Hii imesababishwa na kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi, msisitizo wa kuhakiki na kulipa malimbikizo ya madeni ya wakandarasi, wazabuni, watumishi na hata wastaafu. Jambo lingine linaloonekana wazi kutokana na ukuaji chanya huo wa uchumi ni kuongezeka kwa mikopo kwa sekta binafsi kutoka 3.1% hadi kufikia 10%. Hili nalo limesababishwa na kuwepo kwa fursa mbalimbali katika shughuli za kiuchumi ambazo tumeziona katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani. Mara nyingine nikisema mnatakiwa mpige na makofi. Mambo makubwa haya yanawahusu na ninyi. Manake wanahabari mnaweza mkasema unajua utafikiri hamuishi Tanzania, na ninyi ni Watanzania. Mambo yote haya, tukitengeneza barabara nzuri si mnapita? Tukijenga shule nzuri watoto wenu si wanasoma, wadogo zenu wanasoma? Tukitengeneza mazingira mazuri ya ukwasi, maana yake na ninyi kwenye vyombo vya habari mtalipwa vizuri. Nani kama Rais Samia? Kanuni za kawaida katika masuala ya ukuaji wa uchumi zinatuambia kuwa ongezeko hilo maana yake ni kwamba kuna shughuli nyingi zinafanyika katika sekta binafsi ambayo ni mojawapo ya injini muhimu katika kukuza ajira na hivyo kugusa maisha ya mtu mmoja mmoja kwenye ngazi ya kaya. Pia kumekuwa na nafuu kubwa upande wa mikopo chechefu kwa mabenki yetu nchini, ambapo imepungua kutoka 9.3% hadi sasa ni 8.2%, kwa maana ya kwamba imepungua kwa zaidi ya 1.1%. Matokeo haya yamesababishwa na kuboreshwa kwa fursa anuwai, ushirikishwaji wa sekta binafsi katika miradi ya maendeleo na ulipaji wa malimbikizo ya madeni baada ya uhakiki kufanyika hasa kwa wakandarasi.
Lingine ni kuongezeka kwa akiba ya fedha za kigeni kutoka dola za Kimarekani bilioni 60 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 64. Kwa mujibu wa Benki ya Tanzania, akiba hii inatosha kuagiza bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kipindi kisichopungua nusu mwaka. Wanasema pia ni zaidi ya lengo la nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki la miezi walau 4.5 na miezi 6 kwa wanachama wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Aidha, katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeweka rekodi ya kukusanya kiwango kikubwa cha mapato tangu kuanzishwa kwake kwa kukusanya jumla ya shilingi trilioni 2.5 mwezi Disemba mwaka jana. Mbali ya jambo hilo la kipekee, ndani ya kipindi hiki pia kumekuwa na ongezeko la mapato ya ndani kutoka shilingi trilioni 11.6 ya mwaka wa fedha uliopita wa 2020 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 15.9 mwaka wa fedha 2021 2022, ikiwa ni sawa na asilimia 93.5 ya makadirio ya makusanyo ya trilioni 17.0, ongezeko likiwa ni zaidi ya trilioni 3, ikiwa ni sawa na ongezeko la trilioni hizo tatu zinazokaribia tatu katika kipindi kifupi. Hili ni ongezeko kubwa sana. Ndugu wanahabari, kwa ujumla, kutokana na utashi mkubwa wa kisiasa wa kiongozi mkuu wa nchi katika kutekeleza ilani ya chama tawala, tumeshuhudia kiwango kikubwa cha uboreshwaji wa mazingira ya uwekezaji na biashara, mashauriano, uwazi, uwajibikaji na elimu kwa umma kwa mwaka huu mmoja, ambayo yamekuwa yakienda sambamba na utekelezaji wa kasi kubwa wa miradi ya maendeleo inayohusisha ushiriki wa sekta binafsi, mfano hai ukiwa utekelezaji wa mpango wa maendeleo na ustawi wa jamii na mapambano ya Uviko 19 pamoja na utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2021 2022. Utashi huo pia umesaidia kuwepo kwa ongezeko la makusanyo ya kodi inayolipwa kwa hiari ambayo imewezesha mambo mengi sana kufanyika kwa kasi kubwa. Ndugu wanahabari, kwa upande wa huduma za jamii katika eneo hili, sura ya 3 ya ilani ya uchaguzi yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kwa ajili ya miaka mitano imeahidi kwa wananchi masuala kadhaa ili kuendelea kuimarisha na kupanua huduma za jamii nchini, ikiwemo elimu, afya, maji na ustawi wa jamii kwa ujumla. Hivyo chama kilielekeza serikali kupitia sera, mikakati na mipango mbalimbali kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na fursa ya kupata huduma hizo kwa ubora, kwa kiwango cha kutosha na bila vikwazo. CCM kama chama kinachotawala kinaelewa katika eneo hili ndiko taifa litafanikisha mapambano ya maadui wetu wakubwa watatu, kwa maana ya ujinga, malazi na umaskini. Na hapa nataka nitengeneze kidogo mazingira ya uelewa. Kwenye mfumo wetu wa Chama cha Mapinduzi tuna katiba, tuna kanuni. Hivi ni nyenzo na zana za kutuongoza kujiendesha na kujisimamia, kujiratibu na kufanya mambo yetu ya ndani kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Lakini katika kutekeleza majukumu ya msingi yakiwemo yale ya kubeba dhamana ya kuongoza nchi, tuna miongozo mingine ambayo huwa tunaiandaa kwa ajili ya kujielekeza kutekeleza hayo. Ya kwanza ni ilani ya uchaguzi ambayo tunaiandaa kwa kipindi cha miaka mitano mitano. Lakini tuna kitu kinaitwa mwelekeo. Kitabu hiki hapa. Hiki huwezi kutengeneza ilani kama hujapata mwelekeo. Na kwetu hiki kitabu kikubwa kinatokana na kitabu hiki ambacho kimeandikwa kwa ajili ya kutekeleza na kutuongoza kwenye mambo yetu kwa kipindi cha miaka 10.
Hii inaitwa mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha mwaka 2020 hadi mwaka 2030. Hivi vitabu viwili ni vitabu muhimu sana. Wengi huwa wanaishia kusoma ilani, wanaacha mwelekeo wa sera wa miaka 10 ambao wenyewe ndio unaotuongoza kutengeneza ilani za vipindi viwili vya uchaguzi. Na moja hivi nilivyovionyesha ni mwelekeo wa sera kwa kipindi cha 20-30, lakini tuna mwelekeo wa sera kwa 10-20 kwa maana ya 2010 2020. Tuna mwelekeo wa sera kwa mwaka 2000 2010. Tuna mwelekeo wa sera kwa mwaka 90 2000. Tuna mwelekeo wa sera kwa mwaka 80 90. Na huu mwelekeo uliwahi kupata mwongozo hapa katikati mwaka 81, mwongozo wa chama. Lakini kwa kipindi chote tumekuwa tukitekeleza mwelekeo wa sera na kutafsiri na kutoa ilani yetu kupitia malengo tunayojiwekea ya miaka 10. Hapo ni mahali pa msingi sana pa kututofautisha na watu wengine ambao nao tunaenda kwenye safari hii ya kila hatua na kila kipindi cha miaka 5 kuomba dhamana ya kuwatumikia wananchi. Chama cha Mapinduzi muda wote kimekuwa mguu sawa kuhakikisha kila kinachopangwa kinawekewa msukumo wa kutekelezwa. Na moja ni ushahidi wa namna tunavyoyaweka haya kwenye kumbukumbu za msingi. Sasa nitaeleza utekelezaji wa yale maeneo yanayogusa kwenye kuhangaikia ujinga, malazi na umaskini. Taanza na elimu. Katika eneo la elimu, ndani ya mwaka huu mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na mafanikio na mapinduzi makubwa sana. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, wanafunzi wa kidato cha kwanza wote wameingia shule kuanza masomo yao kwa siku moja bila kuwepo waliosubiria nyumbani kujiunga na sekondari kwa chaguo la pili, la tatu na la nne kama ilivyokuwa huko nyuma, ambalo miaka yote ilikuwa inasababishwa na kuwepo kwa mahitaji makubwa au upungufu mkubwa wa miundombinu ya kujifunzia na kufundishia, hasa vyumba vya madarasa na madawati. Hilo limewezekana baada ya kujengwa kwa madarasa 12,000 bila kusahau madarasa mengine 3,000 ya shule shikizi. Hiyo inafanya jumla ya madarasa yaliyojengwa kuwa 15,000 ndani ya kipindi cha miezi mitatu pekee. Wengi hapa mmepita kwenye elimu yetu ya nchi yetu, wote ni mashahidi. Huko nyuma ilikuwa mtu hafaulu anachaguliwa. Wewe mnaweza mkafaulu 8,000 mkachaguliwa 600. Tumeenda tumefikia mahali ambapo wanaofaulu wote wanatafutiwa na fursa ya kwenda shule kwa miaka mitatu minne iliyopita, lakini tukawa na changamoto ya miundombinu. Kwa hiyo ilitulazimu kuwa na mfumo ambao ulikuwa unawezesha kutoa elimu ama kwa shift, wanafunzi wanaingia asubuhi wanatoka mchana, na wengine wanaingia mchana wanatoka jioni. Ili tumeenda nalo, lakini mwaka huu limefika ukomo, kwa maana ya kwamba wanafunzi wote waliofaulu kidato cha darasa la saba mwaka jana wamechukuliwa wote kwa pamoja kujiunga na kidato cha kwanza na nafasi zimebaki.